Iliyotelekezwa katikati ya makutano ya barabara. Naam, ni nyumba ya Luo Baogen katika mji wa Wenren, njia panda ya mashariki mwa China, ambayo imekuwa maarufu kote duniani. Luo Baogen ni mkulima ambaye alikataa kuuza njia kwa ajili ya ujenzi mpya wa barabara kuu mnamo mwaka 2007. Serikali ya mtaa ilitangaza kuwa ina mpango wa kujenga makutano mapya ya barabara ambayo yatapita katika kijiji cha Luo Baogen. Wakazi wengi walikubali kuuza nyumba zao na kuhama, lakini Luo Baogen alikataa kuondoka akisema kuwa fidia iliyotolewa na serikali haikutosha kununua nyumba mpya katika eneo linalolingana na kwamba alikuwa ametumia akiba ya maisha yake yote kujenga nyumba hiyo. Licha ya mgomo wa Luo Baogen, ujenzi wa barabara kuu uliendelea ambapo serikali ilijenga barabara karibu na nyumba yake. Nyumba hiyo iliachwa ikiwa imesimama peke yake katikati ya barabara kuu. Nyumba hiyo ilikuwa na jumla ya takribani mita za mraba 200 na ilijengwa miaka 1990. Ndani ya nyumba kulikuwa na vyumba viwili vya kulala na choo. Baada ya Luo Baogen kukataa kuondoka, serikali ilikata umeme na maji kwenye nyumba hiyo. Hatimaye nyumba hiyo ilibomolewa mwaka 2012 na Luo Baogen alifariki dunia mnamo mwaka 2013 akiwa na umri wa miaka 67. Katika mahojiano kabla ya kifo chake, Luo Baogen alisema kuwa hakujutia uamuzi wake wa kukaa katika nyumba yake na kwamba anatumai itakuwa kumbukumbu ya mapambano ya watu wa kawaida dhidi ya nguvu ya serikali. Tunaweza kuona kuwa mgomo huo wa Luo Baogen haukumsaidia chochote kwa maana nyumba hiyo ilifikia tu ya kubomolewa.